العلماء وقرأ صنوف.
Kipindi cha Aljawabul Kafi, jawabu lenye kutosheleza, fursa ya kuuliza maswali moja kwa moja ya kidini na kisheria na kujibiwa papo hapo kupitia nambari 0773277444.
Swali hapa anasema, assalamu alaikum shekhe, ni hatua au mambo gani yanayopaswa kufanywa endapo katika jamii kuna majanga haya mitikisiko, mfano matetemeko ya ardhi na magonjwa kama
Ngoja, ni swali gani? Mbona mimi nimepotea?
La kwanza kabisa katika
Wala
Rajab 25.
Rajab.
Jaraib 25. Naam.
Anasema asalamu alaikum shekhe, ni hatua au mambo gani yanayopaswa kufanywa endapo katika jamii kuna majanga haya mitikisiko, mfano matetemeko ya ardhi na magonjwa kama Corona? Naomba nifafanulie upande wa ibada na jinsi ya kuishi katika kipindi kama hiki. Naitwa Rahma binti Hemed, karibu.
Naam. Kuhusiana na majanga kwa ujumla, kuna majanga wanachuoni wanagawa sehemu mbili. Kuna majanga ambayo ni samawia kama hivi matetemeko ya ardhi, mvua kali za mafuriko, unaona vitu ambavyo vinajitokeza mara kwa mara, unaona vile ni kuomba dua za kawaida tu, Mwenyezi Mungu awahifadhi, wanusuru na nini.
Tayib. Tayib.
Lakini kuna majanga aina mfano kama haya sasa yaliyotokea ya maradhi ya kuambukiza. Mtume haya aliyaekea utaratibu wa ibada maalum, ibada zile zile lakini zinakuwa na mfumo wake.
Sahihi.
Tayib.
Kwa mfano maradhi yalikuweko zama za Mtume ya taun, maradhi ya kuambukiza, maradhi ya mlipuko, ni hatari, akiingia anamaliza watu.
Tayyib. Sahihi.
Kwa hiyo alichokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, unaona, katika maradhi kama haya alikuwa haleti kitu kinaitwa kunuti, dua maalum, lakini alikuwa na dua tu za kawaida anasoma za watu kujikinga na maafa na mabalaa na
Sahihi.
Tayib.
kuondolea madhara ya aina yote.
Sahihi.
Kwa mfano wanachuoni wanasema Mtume kafundisha dua ya jumla, ukiingia mahala ambapo pana dhara la aina yote, basi wewe sema tu, mfano katika hizo dua ziko nyingi, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq,
Tayyib.
Tayib.
najikinga na Mwenyezi Mungu kwa kupitia maneno yake yaliyotumia kwa shari ya kile ulichokiumba.
Sahihi.
Corona ni kimeumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuna ibada ambazo zinafanyika maalumu kwa tukio fulani maalum. Kwa mfano ukiingia ukame, balaa hilo pia nalo kuna ibada maalumu inaitwa swala ya mvua.
Sahihi.
Unaona? Ni mfano wake kama hivi. Kwa hiyo watu wanakithirisha istighfari pamoja na kumkumbuka na kumwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Tayib.
Sasa swali jingine alisema hapa, magonjwa kama, naomba unifafanulie upande wa ibada na jinsi ya hili tayari nafikiri Na ni kipindi kama hiki, naitwa Rahmani bin Abidi. Unaona
Ahmed.
Naam.
Sasa alafu jingine alisema sababu za
Anafikiri ndio hilo hilo kwa hilo hapo, isipokuwa kuna labda linalofuata
Kuna swali jingine sasa, hili jingine.
ambalo kama linafanana na hilo.
nitaka kuwafahamisha kwamba haya matukio kama haya yakitokea yanahesabiwa ni katika mitihani anileta Allah Subhanahu wa Ta'ala kuangalia watu wenye kusubiri.
Sahihi.
Iwe matetemeko, iwe mafuriko, iwe ni mvua kali, mafuriko ya nani, jua kali, baridi kali, yote hii ni inaingia kwenye ile aya Mwenyezi Mungu anasema wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfus wa thamarat wa bashiri sabirin,
Anfus wathamarat wabashir as-sabir.
Tayyib.
kwamba tutawapima nyinyi wanadamu, yaani hatuachi hivi hivi,
Sahihi.
tutawatia hofu. Kama leo sasa kila unayemuona ogopa corona, tena wanaogopa kuliko Mola Subhanahu wa Ta'ala kabisa.
Kabisa.
Hofu zimewajaa watu, na hasa vyombo vya habari vizidi kutisha watu. Halafu mara nyingine anawatia hofu na njaa kwa njia ya kuleta ukame. Kuna wakati miaka ya hijiria ya miaka 600 kulitokea ukame nchi za magharibi ya Afrika ambayo ni Morocco, zamani ilikuwa Al-Maghrib kunaitwa kwa ujumla, Mauritania na nini, mpaka na Masri, mpaka na Spain, Andalus.
Tayib. Tayib.
Uliingia njaa, misikiti haikwenda watu. Na hili kweli lina dalili, kwa sababu Abu Huraira siku moja ndani ya Riyadhus Salihina kuna hadithi Kwamba alikuwa akiishi msikitini na baadhi ya masahaba sehemu moja inaitwa Sufa, nyuma ya msikiti, lakini swala za jamaa anahudhuria pale, hutegemea sadaka za watu.
Ndio. Tayib.
Mtume aliweka utaratibu, kila mwenye kutaka kuwasaidia Sufa ambao wamekuja kwa ajili ya kujifunza, basi anawaambia watundike mikole ya tende, unaona na kuwatekea maji, kuwaletea na nini.
Tayib.
Sasa kuna siku za ukame hakuna tende, njaa namna moja.
Sahihi.
Abu Huraira sana fanya kila mbinu mpate kula.
Hamna.
Naonana Abubakar na nini, nafikiri atanikaribisha nyumbani, wapi?
Hamna kitu.
Hamna kitu. Sasa siku moja sana nimekwenda kuswali, tumbo tupu, tukija tahamaki nimeanguka chini.
Ndio.
Sasa mwenyewe asema, naona watu walivyoona nimeanguka wanadhania kwamba labda nimezirai. Sasa Waarabu walikuwa na utaratibu, akizirai mtu basi wanamuinamisha kwenye shingo, alafu wanatia dole gumba hapa, kuna mshipa anaotikisa tikisa mara.
Mtu anashtuka.
Sasa mwenyewe Abu Huraira asema, wakati wananifanyia hivyo nawaangalia, hawajui njaa.
Yaani nimekaa
Mimi niko macho jamani.
Unaona? Sasa hebu niambie sasa, hiyo njaa ya Abu Huraira ya siku mbili tatu, lakini watu wakaa mwezi mzima hawana. Nani atakwenda? Si umeona ilivyotokea Ethiopia, ilivyotokea nani maeneo mengi Sheikh.
sasa
Yaani nakwenda tumbo linagusa kwenye fupa la nyuma huku la mgongo.
kabisa.
Haya, utakuwa na nani ya kuweza kuswali?
Mtihani.
Kwa hiyo vitu namna hii vikitokea, sisi tunakithirisha dua.
Sahihi
Na mara nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min al-khawfi wal-ju'i wa naqs min al-amwali. Hivi sasa corona imesababisha uchumi wa dunia umeanguka.
kabisa.
Leo nimekwenda kutia mafuta, yameanguka bei kwa kiasi kikubwa sana ya petroli. Ndio hiyo naqs min al-amwali. Sasa leo kwa nini mafuta yasiteremke? Magari yanatembea hivi sasa. Ulaya yote watu wako majumbani huko.
Corona tu
Kwa hiyo ni mtihani huu. Uchumi wakianguka wa ulimwengu wa manchi makubwa, hebu niambie na sisi tutakuwa katika hali gani?
bala.
Ni mtihani mkubwa. Mimi nina dawa nazitumia, nataka nikimbie Dar es Salaam kuchukua stoki kubwa, kwa sababu hivi sasa hakuna mawasiliano, bidhaa haziletwi, viwanda vimefungwa. Ulaya kule Marekani walikuwa wakitoa bidhaa fulani, wanalazimishwa hivi sasa lazima mtengeneze bidhaa fulani za kusaidia. Janga kwa hakika, janga kabisa. Unaona?
Ndio.
Na vile vile ndio hiyo thamarati zinapungua, vyakula vina, kwa sababu watu hawafanyi kazi sasa, na wakifanya hamna biashara.
Sahihi.
Mtu ukishakuwa umeambiwa ukae ndani utafanyaje?
Utamuuzia nani wewe?
Ndio nimeona clip moja ya Msomali mmoja yuko Kenya, hizi pande za Somali wengi kule Kenya. Nafikiri imekuja amri ya kutotoka, wabaki manyumbani. Asema sasa mimi nina watoto 12. Unaniambia nisitoke? Si wewe utaniua kabla ya hata corona yenyewe.
Ndio.
Hii njaa sinaua.
Na corona mwingine.
Bora nitoke mimi, haya, bora nife na corona kulikoni kukaa.
Nife na corona
Nitakula nini? Leteni chakula. Sasa Ulaya kweli hivi sasa corona, watu nchi tajiri, watu wapelekewa mavyakula nyumbani, waambua kaa bwana, sio na wasiwasi.
Tunabakia ndani wanaleta.
utaletewa
Sasa sisi mmeona Mheshimiwa Spika jana, nimeona kwenye nani mtandao asema hatuwezi kuchukua hatua kama zinazochukuliwa huko, kwa sababu raia wetu, wananchi wetu wanabangaiza bangaiza, katumia hivyo,
ngumu.
Sahihi.
kwa sababu Mtanzania walio wengi wanapata chakula cha leo. Sasa wewe ndio ukamfungie ndani, na serikali yetu uchumi wake haujakuwa, tuna madeni chungu nzima tusikie. Haya hali tuombe Mola tustiri, kwa hakika ni maafa makubwa sana haya.
Amin. Amin.
Naam.
Kinakuwa hewani mubashara kupitia Radio IHSAAN FM 102.1 kila siku ya Jumatano saa 3:30 za usiku. Insha Allah tutakuwa naye Sheikh Salim Abdurrahim Barahiyan. Usikose kusubscribe kwenye YouTube yetu ya IHSAAN TV uyapate maswali mbalimbali ya kipindi hiki insha Allah.
كفاك أن تخرج من دنيا الورى.